UGANDA 0 TANZANIA 1. Goli la Simon Epigodi Msuva katika dakika ya 68, goli ambalo limeipa Stars alama tatu muhimu zinazowapeleka katika nafasi ya pili kundi F wakiwa na alama 4 nyuma ya Algeria vinara wenye alama 9 baada ya kushinda mechi zote tatu. Ushindi wa Stars unatoa matumaini kwa Tanzania kuelekea katika mchezo wa marudio siku ya Jumanne Machi 28 mwaka huu katika dimba la Mkapa. Je, ni zipi siri za ushindi wa Stars ugenini? Wapi timu zote mbili zilikuwa bora na wapi zilikuwa dhaifu? Nini TaifaStars inatakiwa kufanya kuelekea katika mchezo unaofuata? Kumbuka mechi hii ilisheheni surprise nyingi, lakini pia kulikuwa na battles za kiufundi. Je, ni battle gani hizo? SoccerData tupo kwa ajili ya kukupa madini ya kiufundi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kocha mwenyeji Milutin Micho aliingia na mfumo wa 442, Faruku Miya wa Kayserispor ya Uturuki na Fahad Bayo wa MK Vyškov ya Jamhuri ya Czech walisimama kama washambuliaji. Pembeni mwa uwanja alianza na mawinga top scorer wa muda wote kwa UGANDA The Cranes kutoka klabu ya Erbil ya Iraq, Emmanuel Arnold Okwi kwa upande wa kulia na Joseph Ochanya kutoka klabu ya Al Mokawloon ya Misri kama winga kushoto. Katika dimba la kati Micho aliingia na double pivot ya Khalid Aucho kutoka Young Africans ya Tanzania na Siraaj Sentamu kutoka Vipers ya Uganda, wakibadilishana majukumu, mmoja akipanda mwingine alibaki chini. Katika safu ya ulinzi Micho alianza na mabeki wake Livingstone Mulondo wa Vipers ya Uganda na Khalid Lwaliwa wa Bregalnica ya Macedonia kama mabeki wa kati kulia na kushoto mtawalia, kabla ya fullbacks Azizi Kayondo wa Leganes B ya Hispania kwa upande wa kushoto na Kenneth Semakula wa Sports Club Villa ya Uganda kwa upande wa kulia. Golini Micho alianza na Jamal Salim kutoka klabu ya Richards Bay ya Afrika ya Kusini. Hawa ndio UGANDA The Cranes. Kwa upande wa Tanzania, Algeria Adel Amrouche aliingia na mfumo wa 4-3-3 golini akianza na Aishi Manula, kisha mabeki wanne katikati wakisimama Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto kabla ya Dickson Job fullback kulia na Novatus Dismas kama fullback kushoto. Katikati kocha Adel alianza na viungo watatu Himid Mao Mkami kama defensive midfielder, huku juu yake wakicheza Mzamiru Yasin Serembe kulia na Mudathiru Yahya Abbas kwa upande wa kushoto. Watatu hawa walikuwa kiunganishi katika utatu mwingine katika ukanda wa mwisho kushoto kama wing forward Saidi Khamis, katikati Mbwana Ali Samatta na kulia alicheza Simon Msuva. Mbinu za Stars dhidi ya The Cranes zilianzia katika eneo la katikati kupitia kwa Mzamiru Yasin, Mudathiru na Himid Mao Mkami. Katika mechi hii Himid alicheza single pivot huku Mzamiru na Mudathiru wakifanya majukumu makuu mawili wakiwa na mpira na hata bila mpira. Uganda walipokuwa na mpira katika eneo la kati kupitia kwa Siraji au Aucho, kazi ya Muda na Mzamiru ni kupress kwa nguvu na kuwalazimisha viungo hawa kubaki na mpira chini ya uwanja. Mbinu hii ililenga kufanya safu ya ulinzi ya Uganda kubaki chini na japo Stars kuchezea juu. Lakini pia hata Stars ilipokuwa na mpira katika eneo la kati, bado Muda na Mzamiru walihakikisha wanasogea juu zaidi kumlazimisha Aucho kupanda, muda huo huo kumpa uhuru na eneo pana Himid Mao Mkami kusafirisha mipira pembeni mwa uwanja. Katika kutekeleza majukumu hayo, Mzamiru Yasin na Mudathiru Yahya walikuwa vizuri sana katika ulinzi, yaani ukabaji wa mpira kwa viungo wa Uganda. Ukabaji wao kwa nguvu ulichochea kufanya madhambi mengi. Mfano, Mzamiru alifanya madhambi mara tatu, Mudathiru Yahya alifanya mara tatu pia, huku Himid Mao Mkami akifanya mara tano. Kwa upande wa Uganda, Aucho peke yake alifanyiwa madhambi mara sita, huku Isma Mugulusi akifanyiwa mara tatu. Takwimu hizi ni dalili ya kwanza ya juhudi za Mzamiru na Mudathiru kuhakikisha wanawanyima muda na eneo kubwa viungo wa UGANDA The Cranes kusambaza mipira pembezoni mwa uwanja, lakini pia kuifanya Stars ipumue ikiwa na mpira katika ukanda wake. Kwa nini Stars ililazimika kuingia na mbinu hii?
Ukiwatazama vizuri Uganda The Cranes tena katika mfumo wa 4-4-2 walianza na mawinga hatari Emmanuel Arnold Okwi kulia na Joseph Ochanya kwa upande wa kushoto. Wawili hawa hawakuwa na namna nyingine ya kupokea mipira zaidi ya kuwategemea Sentamu na Aucho. Kwa mfano, Aucho ni moja kati ya wachezaji wazuri kwenye kupiga pasi za kuswichi kulia na kushoto, lakini Sentamu ni mzuri wa kuteka dimba la chini tena akiwa peke yake. Bila shaka kutokana na ubora wao huo kulimfanya Micho kuanza na wawili hawa bila kuwa na wasiwasi. Ukiachana na eneo la katikati, eneo lingine la kimkakati kwa Stars ni eneo la safu ya ulinzi. Stars iliingia na mabeki watatu wakati, Job kulia, Baka na Nondo katikati, huku Novatus Dismas ambaye kiasili ni kiungo wa ulinzi alianza kama beki wa kushoto. Kuanza na mabeki watatu wakati kiasili ni kujaribu kuchukua tahadhari za kiulinzi katika vipindi vya mpito, kwani muda mwingi Dickson Job hakutakiwa kupanda juu zaidi, muda mwingi alitakiwa kubaki mstari sawa na Bakari Nondo Mwamnyeto na Baka, huku Novatus akipanda mara kwa mara. Takwimu zinaonyesha Novatus alipiga cross 9, 4 ziliwafikia walengwa, lakini pia aliingilia mchezo mara mbili, alipiga tackles mbili na alifanya clearance mbili. Takwimu hizi zinaonyesha jinsi Novatus alivyotimiza majukumu ya kiulinzi na kiushambuliaji kwa wakati mmoja. Kwa upande wake Dickson Job kama beki wa pembeni kulia, yeye alipiga cross mbili pekee, moja ikimfikia mlengwa. Alifanya clearance 4, kuingilia mchezo mara mbili na kucheza tackles mbili. Hapa utaona ni kwa jinsi gani Job alitimiza zaidi majukumu ya kiulinzi kuliko ushambuliaji. Kiujumla, Stars ilipokuwa inashambulia katika ukanda wake walisalia mabeki wakati watatu, kisha juu yao alibaki Himid Mao Mkami kabla ya mstari wa tatu wa Mudathiru Yahaya, Mzamiru Yassin na Novatus Dismas. Juu ya hawa wote Msuva, Hamisi Saidi na Mbwana Samatta walibadilishana majukumu pembeni na katikati katika ukanda wa mwisho. Kabla ya kwenda kutazama ubora wa mbinu za timu zote mbili, acha nikupe chimbo la kijanja, chimbo ambalo litakupa fursa ya kumsikiliza Mr. SoccerData kila siku akichambua football kiufundi redioni. Bila shaka ungependa japo kumuona live, ungependa kusikia anasema nini juu ya matukio mbalimbali yanayotokea nchini na nje ya nchi. Chimbo pekee ni Mkombozi Media kupitia YouTube. Linki nimekuwekea hapo chini kwenye comment ya kwanza. Ingia hapo, subscribe kabisa, kisha kaa tayari. Kumbuka hii ni kila siku. Katika mbinu zote mbili, Stars ilikuwa bora sana katika ulinzi. Ilichukua tahadhari kwa kuwadhibiti wachezaji hatari ambao The Cranes waliwategemea kuhakikisha wanatengeneza nafasi zaidi. Mzamiru Yassin kwa kuungana na Mudathiru Yahaya walimdhibiti vizuri Siraji Sentamu na Khalid Aucho kwa kuwa press kwa nguvu pindi walipokuwa na mpira. Hii iliwafanya wachezaji wa eneo la juu kuanzia kwa mawinga hadi washambuliaji kukosa mipira na hata kuua makali yao. Hili linathibitishwa na mabadiliko ya Micho kwa kuwatoa Fahad Bayo, Faruk Mia na Emmanuel Arnold Okwi. Mbinu hii ilifanikiwa, lakini pia kwa namna safu ya ulinzi ilivyocheza, ilicheza kwa tahadhari kubwa kiasi cha Stars kuwa salama katika nyakati nyingi. Udhaifu. Licha ya ubora huo, Stars ilikuwa dhaifu sana kwenye ushambuliaji. Katika kila eneo la timu kulikuwa na ubutu mkubwa kiubora na usahihi wa matukio ndani ya dakika zote 90. Kwa mfano, eneo la kiungo kwa Mudathiru na Mzamiru, mipira mingi ilipotea kwa kutoa pasi mbovu. Takwimu zinaonyesha Mzamiru peke yake alipoteza mipira 15, Mudathiru mipira 10 na Himid Mao mipira 10. Ubora wa watatu hawa katika kusambaza mipira ulikuwa mdogo, walikuwa hodari zaidi kiulinzi kuliko ushambuliaji. Eneo lingine ni beki wa kushoto kwa Novatus Dismas, naye hakuwa katika ubora mkubwa kwenye mashambulizi, hasa katika mguso wa kwanza katika mashambulizi ya kushtukiza. Lakini pia hata upande wa ushambuliaji, Samatta, Msuva na Saidi Hamis hawakuwa na maajabu, hawakutengeneza nafasi nyingi za wazi. Mwisho kabisa ni ufinyu wa kikosi. Stars kuanza na mabeki wa pembeni wasio wa kiasili ni hatari zaidi, lakini pia inainyima timu ubora wa kuyashambulia maeneo yote ya uwanja. Kwa jinsi Job na Novatus Dismas walivyocheza, utaona umuhimu wa Kapombe na Shabalala katika kikosi cha Stars. Kukosekana kwa mabeki wa asili kuna ladha ya kimashambulizi inakosekana.
Je, nini Stars wafanye katika mechi ijayo? Stars wasitarajie kuwaona Uganda hawa katika mechi ya marudio katika dimba la Mkapa. Kama mdau, usitarajie kumwona Micho akianza na viungo wawili katikati, kwa maana Sentamu na Aucho peke yake. Muundo huu umeonyesha udhaifu mkubwa na ndio ulioigharimu timu. Hivyo tarajia kukutana na viungo watatu, lakini pili, tarajia kuona Uganda ikianza na mawinga wakimbizaji zaidi ya akina Emmanuel Okwi. Hivyo ili kukabiliana nao vizuri, Stars lazima iwe bora katikati. Hapo ndipo viungo wanatakiwa kuwa sharp zaidi wakati wa kushambulia, lakini pia lazima kuwa na usahihi mkubwa wa kila tendo. Ukiachana na hilo, nyongeza ni kwamba Stars inatakiwa japo kuwa na mabeki wa kiasili. Hii itasaidia mambo kadhaa. Kwa leo acha niishie hapa, niambie unaonaje kiwango cha Stars? Vipi, kuna tumaini katika mechi ijayo? Isupport SoccerData leo kwa madini yaliyoenda shule. Hadi wakati mwingine, kwa heri.